Harambee! Sisi tunatoka kule mkoa wa Magharibi, kule Western, kule Ingo. Sisi tumekubaliana jambo moja, kwamba huyu William Ruto yeye amefikisha Wakenya mwisho. Tumeona marais kutoka kwa Kenyatta hayati, Moi, Kibaki, Uhuru Kenyatta, lakini yule rais ambaye ako katika historia ya Kenya ya kuua watoto wetu, ya kuwapiga risasi, ya kuwanyonga na kuwarusha kwa mitoni ni William Samoei Ruto. Na nyinyi mumeona hata jana ameenda kule USA kuongelesha viongozi wa kimataifa, international leaders. Wakati alianza kusoma speech yake, presidents karibu 88 wakatoka kwa mkutano wakasema huyu muuaji haezi tuwahudhuria hapo kule US. Sasa nyinyi watu wa Kenya, sisi tumekubaliana kutoka kule Kakamega kwamba huyu mtu ni one term. Hapa Murang'a mnasemaje? Mumehakikisha? Lakini mkitaka William Ruto aende nyumbani, ni lazima mumtafutie mwanaume ambaye anatosha kumpeleka nyumbani. Mkimpelekea hao watu wa kawaida hawa, William Ruto atanunua hao watu na William Ruto atarudi two term. Sisi tunasema ni lazima mupatie William Ruto mwanaume. Na sisi Waluhya tumepima hao watu kwa ratili. Tumeangalia yule mtu ambaye hako na nguvu ya kutoa William Ruto ni huyu Rigathi Gachagua. Mkitaka mwanaume wa kupeleka William Ruto mbio ni huyu Rigathi. Mliona wakati huyu Rigathi Gachagua alikuwa kule USA, William Ruto alianza kunona tena, mashavu ikaanza kurudi. Tangu Rigathi Gachagua akuje, mumeona jamaa ameanza kukonda. Sasa nyinyi hapa kwa mlima mnatupatia huyu mtoto wenyu akuwe rais wa Jamhuri ya Kenya in 2027. Wangapi wanasema Rigathi Gachagua? Lakini leo niko na siri na ningependa kutoboa, kwamba nitoboe nisitoboe, kwamba William Ruto amewapangia nyinyi watu wa mlima, kwa sababu anajua Rigathi yako na kura milioni 7, ameamua kuwakatakata kwa vikundi ndogo ndogo. Ameamua kuform vyama ndogo ndogo za watoto wenyu wakuje hapa waseme ati oh, hii ni chama yetu. Kumbe hiyo ni chama ya kumwagia William Ruto kura. Mimi nawaomba tafadhali, mkiona chama kingine kinakuja hapa kama sio ya Rigathi Gachagua, mujue hiyo ni wheelbarrow, ni rangi ambayo ni tofauti. Na mimi party leader naambiwa, Mheshimiwa Rigathi, naambiwa kwamba hata kesho nasikia kuna wheelbarrow ingine ya red inakuja. Kesho wanazindua wheelbarrow ingine. Mnaijua? Msiruhusu wheelbarrow ingine ambaye inakuja hapa. Ati wanasema wale viongozi ambao walifukuza Rigathi Gachagua, wale wabunge wanaenda kuingia kwa hiyo chama ambayo ni ya red, mtaona ikizinduliwa kesho. Alafu wakuje hapa waseme hiyo ndio chama ya mlima. Kumbe hiyo kura yote inamwagwa kwa Kasongo. Nyinyi mtakubali hiyo kweli? Sasa mimi nitaka kuwauliza maswali hapa. Leo hii kura ikipigwa, waeke hapa sura ya William Ruto na sura ya Rigathi Gachagua, mtapigia nani kura? Mtapigia nani kura? Na leo hii wakiweka hapa sura ya Rigathi Gachagua na waeke hapa sura ya Kalonzo Musyoka, mtapigia nani kura? Na bahati mbaya, waeke hapa sura ya William Ruto na kondoo, mtapigia nani kura? Ati mtapigia nani? Hebu tuone watu wa kondoo hapa. Na siwezi toka hapa Kabla sijawaambia kuna kitu mmetukosea. Na tuna lazima tumalize hii kesi leo hapa. Party leader, hao watu wametukosea kitu fulani. Sasa nyinyi ni watu, mimi najuanga nyinyi ni watu wangwana. Mkiuzia mtu ng'ombe hamkuli yeye haramu. Mkiuzia mtu shamba hamkuli yeye haramu. Lakini iko haramu moja mmekula. Niseme nisiseme? Sasa sisi tulikuja kutoka kule wa Munyoro, tukaleta mahari ng'ombe tu aende asiende, tuende na yeye, sababu tumeshalipia. Sasa Mheshimiwa Rigathi, kama huyo msichana ako hapa, aingie kwa gari. Mambo ya kuolewa alafu tena unarudi kwenyu, hiyo ni tabia mbaya. Ng'ombe za watu ni lazima ulipie. Sasa mimi leo sitoki hapa bila ule msichana anaitwa Betty. Ako wapi Betty? Ako wapi Betty? Twende na yeye, si ndio? Hapa Murang'a. Asante sana. Mimi nashukuru na nitaregesha ujumbe kule Western Region kwamba our presidential candidate is none other than Rigathi Gachagua. Asante kabisa.
Haya, tuko na ma MCAs wetu. Unaingia dakika moja, unataja jina yako pahali uko. 1 minute, 1 minute.
Ah, harambee. Harambee. Niĩ njĩtagwo njamba ya wĩra Mĩrara, na niĩ nĩ niĩ ndarĩ mũstari wa mbere kwaga gũthiĩ kũrĩa gwa Kasongo ngĩthiĩ kwa mũnene witũ. Githĩ hau hatiarĩ hega? Na njuge ithuĩ tũrĩ andũ a Kangarĩ tũtirĩaga matanuko, kana tiguo? Ũndũ ũrĩa kũrĩ Kasongo gũtirĩ kĩndũ atwĩkĩire gũkũ, na atatwĩkĩire ithuĩ tũtirĩ ũndũ ũngĩ nĩ kwĩjiunga na kĩama kĩrĩa gĩtagwo kĩa DCP, kana tiguo? Nĩ tũgũkĩnyita mbaru. Thank you, Ngai amũrathime. Asante sana.
Haya, next.
Harambee! Andũ a Kangarĩ, harambee! Njĩtagwo Liz Muthoni wa Mbũgua, na ithuĩ tũrĩ a gũkũ na nĩ tuoka na gĩtungati. Nĩ mwakena kuona mũtongoria witũ? Haha nĩho tũrĩ, ona ateng'erio haha nĩho tũrĩ. Rĩu ndĩmũrie andũ a gũkũ gwitũ Kangarĩ rĩ, haha noho twarũgamĩtie ngari tũkĩrwo barabara ya gũthiĩ Ikũmbĩ nĩ yahingũrwo, maragita makĩrehwo harĩa, nĩ marutirwo thikũ ya kerĩ. Twĩna kĩhoto gĩa kũrũmĩrĩra mũndũ ũratũhenia. Ndĩmũrie andũ aitũ arĩa matuaga macani, mbeca citũ cia macani cirathondeka barabara. Andũ arĩa maumĩte kũrĩa Kangarĩ, andũ arĩa mathiaga kũrĩa mũrĩmo wa Kĩnyona, mbeca citũ cia macani iria.